Yo, mambo vipi? Hope mko poa, mimi pia niko poa. Actually hii video ninairekodi saa hii ni saa 9 asubuhi. Yeah. Nilijaribu kuirekodi previous hapo nyuma lakini nikawa interrupted kidogo. So ikabidi nitafute muda ambao nitairekodi tena upya. Yeah. So mtu akitoka nyumbani na kuja huku Qatar, huwa kuko na malengo ambayo yako akilini na anajua akikuja huku Qatar kuna kitu atakuja ata achieve in terms of kama ni kupunguza mashida ambayo yamemtoa kule nyumbani na hata kujiendeleza kimaendeleo. Na mtu akitoka nyumbani kuja huku Gulf huwa yuko na a clear mind. Yani watu wengi huwa wako na yale malengo ambayo yako kichwani, ajua akifika huku atayatimiza. Lakini unakuta ukifika huku kuko na walimu pia huku, kuko na walimu wazuri, kuna wale walimu ambao yani wanaweza kukuinfluence ukajiingiza katika mambo ambayo yataku derail ama yatakutoa katika ile ramani yako ambayo we mwenyewe ulikuwa umepanga. Ukija huku kuna mambo uta achieve, unaona. Na unakuta sana sana ukiwa unajiingiza katika hizi magroup, kuna hizi magroup za WhatsApp nyingi sana. Sisemi hizi magroup za WhatsApp ni mbaya, lakini nyingi huwa ziko na influence na hata marafiki kuna apart from magroup ya WhatsApp kuna marafiki ambao influence zao ni negative. Anaweza kakuinfluence kitu ambacho ukikiangalia hivi kama hawezi ukakiangalia kwa undani, hicho kitu kinaweza kukupoteza ama kikakutoa katika yale malengo yako ambayo yalikuleta huku. Naona kuna siku moja nilitumiwa voice note, naona, na nadhani hiyo voice note ilikuwa imekuwa shared kwa group. Sasa ile voice note ilikuwa ni ya msichana. Msichana alikuwa yuko huku Gulf, naona. Sasa alikuwa anaelezea wenzake, I think katika hiyo group ambao walikuwa wako, anawaambia, "Sasa nyinyi wewe utawezaje kuvumilia huku Gulf bila kujamiana na mtu? Unawezaje kuvumilia hiyo miaka yote bila kujamiana na mtu?" Naona. Sasa akawa anaelezea story ya kuwa yeye si yuko kwa rumu yake akifanya kazi, akishamaliza kazi, alikuwa anafanya kazi ya nyumbani, yeah. So akishamaliza kazi yake si anarudi kwa rumu yake. Sasa ikaendelea hivyo, kumbe yule bosi yule wanamuita Waititu kumbe yule Waititu alikuwa anamdai, yani ana mind yule demu. Sasa na yule msichana pia venye alikuwa anatamani sana ama hisia za kujamiana zilikuwa ziko juu zinamsumbua. Alivyoona yule bosi ana make some moves za yani kama anamtaka yule msichana, akaona pia naye amepata zare, hawezi kaa miaka yote hiyo bila kujamiana na mtu, unaona. Sasa pale katika ile voice note akawa anaelezea jinsi ya yule Waititu anakuja kwa rumu yake usiku, venye wanafanya, unaona, ana make comparison between Kenyan men na hawa wa local wa huku wa hiyo nchi ya Uarabuni. Anasema lakini performance ya watu wa Kenya ama wanaume wa Kenya iko juu kiasi kushinda wale wa local ama yule Waititu ambaye alikuwa yuko naye pale nyumbani. Unaona? So nikasikiza hiyo voice note, nikasema sasa voice note kama hii imetumwa kwa group, kuko na mtu mwingine ambaye alikuwa labda intention zake ni kuja tu akae afanye kazi vizuri, lakini sasa voice note kama hii unajua inaweza kumuinfluence pia. Unaona? Mtu akaingia, ah, kumbe inawezekana kufanya ama kujamiiana na bosi katika nyumba. Kama ni msichana naye pia atakuwa atashawishika kujaribu kama pia naye atakuwa successful kujamiana na mwenye nyumba ama Waititu. So nikasema huku Gulf ni uwe umekuja na malengo yako thabiti na uwe na self discipline. Unakuwa na self discipline na unakuwa principled, sababu ukiwa self discipline na ukiwa principled uko na boundaries zako, yani unasema kitu ikienda mpaka ikifikia hapa siwezi cross huo upande wa pili kufanya kitu fulani, yani we mwenyewe unajikanya. Hapo ndo unaweza ukatimiza yale malengo yako. Lakini walimu wako wengi sana wale ambao wanaweza kukuinfluence wakakupotosha, unaona? So inakuwa vizuri sana mtu kuwa very careful na hao watu ambao yani unakuwa careful na wale watu ambao unakuwa nao ama ni marafiki, either ni rafiki uko naye physically ama ni rafiki ambayo muna communicate. Ukiona mawaidha yake hayalingani na yale malengo yako yaliyokuleta huku, ni muhimu ujiepushe, sababu tumeona kesi nyingi tu, unapata mtu labda alikuja huku vizuri, kidogo kidogo unasikia ameuliwa, unaona, anarudishwa akiwa kwa coffin. Ama mtu alikuja huku vizuri, kule nyumbani alikuwa ni mtu hana makesi makesi, lakini akifika huku unasikia ameenda jela ama amefungwa, unaona. So sana sana huwa ni bad influence, ama mtu anaweza pata ushauri kwa watu ambao yani hawawezi wakaongea kitu productive ama kitu ambacho kinaweza kikakuendeleza mbele, au maneno ambao wataongea ni either kupiga sherehe, naona kukuambia sijui mwenye nyumba ama Waiguru akifanya hivi, wewe fanya hivi, unaona, mimi sioshi nyumba hapo kwa Waiguru, sioshi mimi, akichafua shauri yake, unaona. Kuna hizo stori za kuchochana sana, watu huwa wanachochana. Sasa ni mtu akili kichwani, usiwe mtu wa kushika vitu haraka, lazima upime, uangalie kama hii itanipeleka wapi. No. Unaona? So hiyo ndo kitu ambayo nilikuwa nataka kuongea na guys, please subscribe, like, itasaidia sana kusongesha mbele hii channel. Until next time, peace.